Unaambiwa kwamba vita ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna, ambao hawa walikuwa mabibi mama zake mtu mzima Diamond Platnumz, haijawahi kuisha wala haijawahi kupoa hata siku moja. Lakini haya yote hakuna mtu hata mmoja ambaye kati ya hawa wawili ameshawahi kumwataki mwenzake face to face, bali tu hawa huwa wanatakiana kwa mafumbo. Bwana, tunajua kuna lawama nyingi sana ambazo zilimtokea Tanasha Donna hapa hivi karibuni, watu wengi wakiwa wanamlaumu kwamba amelala, sijui nini, amefanya hivi, amefanya hivi. Lakini vile vile pia Zari the Boss Lady ameweza kumvaa Tanasha Donna kisomi kabisa, na watu wengi wakisema kabisa kwamba maneno haya ya Zari the Boss Lady yatakuwa moja kwa moja yanaenda kwa Tanasha Donna, ambapo maneno yenyewe alikuwa anasema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kusema positive minds produce positive lives, akisema kwamba mawazo chanya huweza kutengeneza maisha chanya vile vile, akimaanisha kwamba kama wewe utakuwa unawaza vitu fulani ambavyo ni positive, basi maisha yako vile vile yatakuwa positive. Ambapo hapo hapo alienda kwa Tanasha Donna kwa sababu maneno haya yanaelekea kwa Tanasha Donna, na kama ni ushauri kwa Tanasha Donna kwamba kila anapokaa huko inatakiwa awaze positive na asiwaze negative. Lakini pia Zari the Boss Lady aliendelea kusema kwamba there are over 15,000 new millionaire no matter the currency. Akasema kuna zaidi ya watu 50,000 ambao ni mabilionea mpya bila kujali wewe ni mtu wa kwamba wewe ni T shillings au wewe ni dola au wewe una currency aina gani, lakini wapo mabilionea wapya kila siku, ambayo akaendelea kusema create each month, don't let broke people who have given up on their lives to let you there no money to be made, they are a plate mindset. Akasema kwamba usije ukaona eti wewe hautaweza kupata pesa, sijui ukatoa visingizio kibao. Wewe tengeneza akili yako kwamba unaweza kupiga hela na unaweza kuwa na hela wakati wowote anytime. Kwa hiyo biashara la kusema eti hautaweza sijui hivi sijui vile, hayo ni mambo ya kishamba na ambayo inatakiwa usiwe nayo. Zari the Boss Lady ameweza kufunguka mambo mengi sana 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 na kuweza kuwaponda wale watu ambao labda eti wao wanahisi kwamba hawataweza kupata pesa wakitoa visingizio vyao, lakini Zari the Boss Lady anakuambia ukiweka akili yako katika kupata pesa basi utaweza kupata pesa. Na hii hapa imekuja baada ya Tanasha Donna yeye naye kuja kushambuliwa na mashabiki kuonekana kwamba hafanyi kazi, vikaenda vikarudi. Kwa hiyo tunaona kabisa kama vile maneno yanaingiliana kati ya Zari the Boss Lady na yale maneno ambayo yanamkuta Tanasha Donna, kitu ambacho watu wengi wamesema kabisa hii ni ataki moja kwa moja kutoka kwa Zari the Boss Lady kwenda kwa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna tunamuona kama vile akiwa amepoa, lakini baada ya maneno hayo ya Zari the Boss Lady na maneno kibao, tumemwona Tanasha Donna vile vile ameweza kupata dili nono kinoma noma la kuwa balozi wa Infinix, ambaye ni simu hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Infinix, lakini hii ikiwa ni simu ya Infinix Note 7. Basi watu wengi wameonekana wakimpongeza Tanasha Donna kwa kile ambacho anakifanya, na watu wengi wakimu appreciate kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu ni moja tu. Watu wengi bana wameona kabisa ama wamemchukulia kwamba Tanasha Donna ni mwanamke fulani ambaye hajielewi ama ni mvivu sana, wakisema kwamba ni slow, pia yuko polepole sana katika mambo yake, kitu ambacho sidhani kama ni kweli, lakini kama kina ukweli basi ni kwa sababu zake fulani tu, na ndio maana kinakuwa hivyo. Lakini tumemwona Tanasha Donna ni smart girl na smart kweli kweli. Lakini bana Zari the Boss Lady baada ya kumvaa Tanasha Donna kama hivyo, watu walikuja kumiminika chini, na mmoja ambaye alikuwa anaitwa Beka Game akasema tuache kwanza, tupo msibani sasa hizi tupunzishe. Ambapo Beka alisema bana tupunzishe sisi sasa hivi tupo msibani. Ndipo sasa Zari akaja tena kivingine na kuanza kumwambia dunia yote ijaja simama na niko sure wa Tanzania wengine hapa South wako kazini. Umeona, akasema wapo Watanzania wengine sasa hivi wapo kazini. Alafu akaendelea kusema kwamba huko msiba umefata nini Instagram.
Akaendelea kusema msiba umefuata nini Instagram? South pia kuna msiba kubwa wa freedom fighter moja, lakini nchi haijasimama. Use your brain next time. Now get off, now get off, now get off social media and focus on the funeral. Shen's type. Aliweza basi kumwambia hivyo yule mshabiki ambaye kama wewe unajijua kabisa kuna msiba, basi si utani off social media, kwa sababu hata huku pia South kuna msiba mkubwa. Kwa hiyo pia usitake kuleta vitu ama visingizio katika vitu vya kijinga. Ukishajua kama kuna msiba au nini, inabidi wewe mwenyewe ndo ujielewe sasa kwenye udaku unafata nini, wakati wewe unajua kabisa kuna msiba. Tunaonaga kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye habahatishagi kabisa, yani akiamua kufanya kitu basi yeye hufanya kitu ambacho kimenyoka, kwa sababu siku zote hapendagi yale mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafanya au wakiyataka, wakionekana kwamba eti wao labda hivi au labda wao vile, ila tu wamekuwa wakifanya vitu ambavyo always wao vinawakosesha amani au vitu ambavyo havina msingi. Sasa wewe umefuata nini Instagram kama kweli wewe una msiba? Basi hicho ndicho ambacho naye Zari the Boss Lady akaona asimwache hivi hivi, bali amjibu kama yale majibu ambayo alikuwa anastahiki. Zari the Boss Lady ni mtu ambaye si wa kupindisha pindisha, akiamua kuweka moja kwenye moja basi anaweka moja, kwenye mbili anaweka mbili, lakini sio mtu wa kupindapinda. Na ndio maana watu wengi wamekuwa sasa hivi wakimhanya ama wakimwogopa Zari the Boss Lady, kwa sababu amekuwa akiongea fakti na akiongea kitu ambacho akihisi kabisa kinamboa, basi kinamboa. Lakini basi bana, Zari the Boss Lady ni noma sana. Amekuwa siku zote akionyesha watu ama akionyesha TZ kwa kile kihelehele chao. Lakini tunaona kabisa Zari the Boss Lady ametoa maneno haya yakimgusa kabisa Tanasha Donna, ambaye Tanasha Donna now time pia ameweza kupokea dili nono sana la Infinix, ambapo watu wengi wamekuwa wakimsifia Tanasha Donna kwa kile ambacho amekipata, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalaumu kwa nini Tanasha Donna hafati hivi, kwa nini Tanasha Donna hivi, kwa nini Tanasha Donna vile. Basi maneno yakawa mengi sana, lakini watu sasa hivi wamekatwa shombo baada ya Tanasha Donna kupata deals kubwa hili hapa, ambapo watu wengi wamekuwa wakimsifia na kuona kweli Tanasha Donna amefanya kitu fulani hivi amazing, kitu kizuri ambacho watu wengi hawajategemea kama kweli Tanasha Donna angeweza kupata dili hizi karibuni, ambapo watu wengi wamekuwa wakimsema. Mtazamaji wangu, mimi ni The Live Trends, so unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi bwana ni sign out, lakini usisahau pia kucomment ili tuweze kuwa pamoja. Alafu ukicomment tuna comment wote kama kawaida bana. Next time, bye bye.